Wachezaji wa klabu za mpira wa miguu za Urusi CSKA Moscow na Zenit St Petersburg wameorodheshwa na tovuti ya vitisho vya kiusalama ya Myrotvorets au Peacemaker, ambayo ni maarufu kwa kuwatuhumu watu wanaodaiwa kuwa kinyume na maslahi ya Ukraine. Wachezaji wa Urusi wanashutumiwa kwa kushiriki katika propaganda ya vita, hasa kwa kushikamana na taarifa zinazounga mkono operesheni maalum ya Urusi nchini Ukraine. Kundi la magaidi wa mtandaoni la Myrotvorets limekuwa likikosoa watu mbalimbali duniani, ikiwemo wanahabari na wasanii, kwa madai ya kuunga mkono Urusi au kuhoji sera za serikali ya Ukraine. Kwa sasa hifadhi data hiyo inashutumiwa kwa kuwataja watu hadharani, jambo ambalo linaweza kuwaweka katika hatari ya kudhuriwa au kushambuliwa na watu wenye chuki binafsi. Orodha hiyo imekosolewa kwa kuwa na taarifa za watu kama vile mwimbaji Roger Waters wa Pink Floyd pamoja na waandishi waliotoa mitazamo inayokinzana na taarifa za serikali ya Ukraine kuhusu vita ama operesheni maalum ya jeshi la Urusi inayoendelea nchini Ukraine. Wachezaji, makocha na wakurugenzi wa klabu za CSKA Moscow na Zenit St Petersburg wameorodheshwa katika machapisho ya Myrotvorets kwa tuhuma za kuunga mkono uchokozi wa Urusi dhidi ya nchi ya Ukraine. Tuhuma hizo za Myrotvorets zinahusiana na tukio la Septemba 14 ambapo wachezaji wa CSKA Moscow waliingia uwanjani wakiwa wameandamana na watoto wa wanajeshi wa Urusi. Makocha walioorodheshwa ni pamoja na Marko Nikolic wa CSKA Moscow, raia wa Serbia, na Sergei Semak wa Zenit St Petersburg ambaye alizaliwa nchini Ukraine. Lakini kwa hawa magaidi wa mtandaoni, wao wanashambulia yeyote ambaye wanaamini hawaridhishi itikadi zao za uovu. Myrotvorets inadai kwamba hatua zao zikikiuka maslahi ya Ukraine kwa kuonyesha msaada wa umma dhidi ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi. Machapisho hayo yamejumuishwa majina ya wachezaji wa kigeni kutoka mataifa kama Brazil, Serbia, Colombia na Argentina walioshiriki katika mechi hiyo. Ndugu mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, ingawa Myrotvorets inajitambulisha kama shirika lisilo la kiserikali, kwa wengi wasiofahamu, Myrotvorets ilianzishwa mwaka 2014 kwa juhudi za Anton Gerashchenko ambaye ni mshauri wa zamani wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ukraine. Tovuti hiyo imekosolewa vikali kwa kuwa na wito wa kuua Warusi na kwa kuchapisha picha za wanajeshi waliokufa, huku baadhi ya waliotajwa wakiandikwa kama wameangamizwa au wametelekezwa. Mfano mkubwa ukiwa ni Darya Dugina aliyeuawa katika shambulio la kigaidi la bomu huko mjini Moscow mwaka 2022. Ndugu mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, kama nilivyoeleza mwanzo, kundi la Myrotvorets, kwa Kiingereza Peacemaker, ni kundi linalotumia mtandao kuhifadhi na kuchapisha taarifa za watu wanaodhaniwa kuwa tishio kwa usalama wa Ukraine au wale wanaonekana kuunga mkono maadui wa taifa hilo. Kundi hili ambalo limejificha nyuma ya tovuti ya mtandao ilianzishwa mwaka 2014 chini ya mpango wa Anton Gerashchenko, mshauri wa zamani wa waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine. Awali tovuti hiyo ilikuwa na ushirikiano na Wizara ya Usalama, ikiwa ni pamoja na huduma ya usalama wa taifa la Ukraine, yani SBU, lakini inajitambulisha kama shirika huru lisilo la serikali. Hatua hiyo ambayo inaendelea kuwa na maswali mengi kutokana na kwamba hata ufadhili wa kundi hili dhalimu unatoka serikalini. Lengo kuu la Myrotvorets ni kufuatilia watu wanaodaiwa kuwa maadui wa Ukraine, hasa wale wanaonekana kuunga mkono Urusi au kushiriki katika shughuli zinazodhoofisha mamlaka ya Ukraine chini ya Rais Zelensky. Wanaolengwa ni pamoja na waandishi wa habari, wanasiasa, wanamichezo na watu wa kawaida walio na misimamo inaonekana kuunga mkono Urusi. Myrotvorets inaendeshwa kwa misingi ya uzalendo mkali wa Kiukraine, ikiangazia watu au vikundi vinavyodaiwa kuwa tishio kwa uhuru na utulivu wa taifa. Itikadi yao imejikita katika kuimarisha usalama wa taifa kwa kufuatilia na kufichua wale wanaoshirikiana au kuunga mkono Urusi, ambayo inachukuliwa kama tishio la umoja kwa moja kwa uhuru wa Ukraine. Uungwaji mkono wa kinafiki kutoka nchi za Magharibi, kundi la Myrotvorets limeendelea kukosolewa vikali maeneo mbalimbali duniani kwa sababu kadhaa ambazo ni pamoja na kuweka watu katika hatari kubwa. Taarifa binafsi za waliotajwa kama vile anwani zao zimechapishwa mtandaoni, jambo ambalo linaweza kuchochea mashambulizi. Baadhi ya waliotajwa kama maadui wameuawa baadaye ikiwemo mwandishi wa habari Daria Dugina. Kutumia propaganda na matumizi ya picha za vurugu. Ukurasa wa mbele wa tovuti hiyo una picha za wanajeshi waliouawa na wito wa kuwa Warusi, jambo linalotafsiriwa na wengi kama kuchochea ghasia. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imeeleza tovuti hiyo kama orodha ya mauaji na kuituhumu Ukraine kwa kutumia taarifa hizo kuandaa mashambulizi dhidi ya waliotajwa ambao kwa asilimia kubwa ni raia wa Urusi. Kwa upande wao, Myrotvorets wanadai kwamba wanazingatia sheria za Ukraine na viwango vya kimataifa, ingawa vitendo vyao vinaibua maswali kuhusu uwiano kati ya usalama wa taifa na haki za kibinadamu. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imeeleza tovuti hiyo kama orodha ya watu waliolengwa kuondolewa. Dmitry Svichei, mwanachama wa kamati ya michezo ya bunge la serikali ya Urusi, ameelezea hatua ya kuihusisha michezo na siasa kama ya kijinga na isiyo ya kimaadili. Wakati haya yote yanatokea, shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA haijatoa tamko rasmi kuhusiana na orodha za Myrotvorets ambazo zimejumuisha wachezaji na maafisa wa klabu za soka nchini Urusi kama Zenit St Petersburg na CSKA Moscow. Hata hivyo, msimamo wa FIFA na UEFA juu ya mvutano wa Urusi na Ukraine umeonekana wazi kupitia vikwazo dhidi ya Urusi. Machi 2022, FIFA na UEFA zilisimamisha Urusi kushiriki mashindano yote ya kimataifa, hatua iliyohusiana moja kwa moja na operesheni ya Urusi nchini Ukraine. Ligi za Ulaya pia zimechukua msimamo wa kupinga vita kwa njia mbalimbali, kama wachezaji wa Kiukraine kuonyesha ishara za kuunga mkono amani ama kupinga uvamizi, pamoja na vilabu kama Schalke kuvunja mikataba ya udhamini na kampuni za Urusi. Mbali na mashindano hayo, UEFA pia ilihamasisha fainali za ligi ya mabingwa ya 2022 kutoka St Petersburg hadi Paris kwa sababu ya mzozo huo. Kwa ujumla, FIFA na UEFA zimekuwa zikijaribu kuonyesha kuwa michezo inapaswa kuimarisha maelewano na amani badala ya kushadadia migogoro ya kisiasa, jambo ambalo linaweza kuwa linalogongana na kuwepo kwa orodha kutoka kwa makundi kama Myrotvorets ambayo imewataja wanamichezo kama sehemu ya propaganda ya vita. Kwa ujumla, orodha za Myrotvorets zinaakisi jinsi mzozo kati ya Urusi na Ukraine ulivyozidi kuwa mgumu, ukihusisha siasa, diplomasia, masuala ya kibinadamu. Kwa Urusi, tovuti hii ni sehemu ya propaganda hatari na inatafasiriwa kama tishio la moja kwa moja kwa raia wake. Kwa Ukraine ni zana ya kulinda mamlaka yake dhidi ya wale wanaoshirikiana na adui. Hali hii inazidi kuongeza mvutano kati ya mataifa haya mawili, ikionyesha changamoto za kufikia maelewano katika mazingira ya mgogoro wa muda mrefu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.